Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano.
Yanga Afrika wamesaini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 3.3 kwa muda wa miaka 3 na kampuni ya vifaa vya majumbani kutoka nchini China, kampuni ya Haier. Rais wa klabu ya soka ya Yanga Afrika Engineer Hersi Said ameeleza kwamba mkataba huo utakuwa na manufaa makubwa kwa klabu ya soka Yanga kwa kuwa utaenda kupunguza gharama za matumizi na uendeshaji wa klabu hiyo katika maeneo mbalimbali ya klabu hiyo. Rais Hersi amesema kwamba mkataba huo umesainiwa rasmi leo na utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 3.3 kwa muda wa miaka 3 ambako kampuni hiyo itashirikiana na Yanga katika kutangaza bidhaa zake.
Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na taasisi ya GSM Group kupitia product yake ya Haier. Taarifa hii ni nzuri sana kwa wanachama na mashabiki wetu, lakini ni nzuri sana kwa uongozi wa Young Africans. Lakini pia wakati tunaleta uimara huu, tunatengeneza pia products ambazo moja kwa moja zinakwenda kumgusa mwananchi, mwanachama, mshabiki, lakini Mtanzania kwa ujumla katika kuwaletea bidhaa bora kupitia kampuni ya Haier. Na sasa katika msimu huu wa 25-26 mkataba huu kidogo utakuwa ni wa tofauti. Mkataba huu ambao tunakwenda kuusaini hivi punde utakuwa ni mkataba wa miaka 3 utakaoanza msimu huu wa 25-26, 26-27 na kuishia 27-28. Klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi milioni 3.3 katika kipindi cha miaka 3. Tuwapige makofi haya kwa sapoti kubwa. Thamani hii katika kipindi cha miaka 3 ambayo klabu ya Young Africans itaivuna itakwenda kuongeza uimara wa uendeshaji wa klabu yetu, itakwenda kusupport kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za uongozi, nyanja za usajili, operations za timu na mambo kadha wa kadha.
Kwa upande mwingine, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ameeleza kwamba klabu hiyo bado haijakamilisha zoezi la usajili licha ya kwamba imekwisha kuanza maandalizi yake ya msimu, huku akieleza pia safari ya kuelekea nchini Rwanda itakuwa lini na kwa utaratibu gani.
Usajili bado hatujamaliza. Usajili wa mwisho ambao tumeufanya ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambaye mimi na nyie tunakubaliana ndio usajili mkubwa, usajili uliotikisa vyombo vya habari, usajili ulioteka hisia za watu wengi, umejadiliwa kwa kiasi kikubwa kwa watu wote, ni usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Baada ya usajili huo sasa, niwaambie wanachama, usajili bado hatujafunga. Tuna wachezaji ambao wanaweza kufika watatu wapi ambao tutawaongeza kwenye timu yetu. Wako local players ambao tutawaongeza, lakini pia wako wachezaji wa kimataifa ambao tutawaongeza. Kwa hiyo kuweni na subra na mambo yakikamilika, kila kitu kitakuwa sawa.
Tumalize na klabu ya soka ya KMC kutoka kule visiwani Zanzibar ambayo inafanya maandalizi ya msimu. Klabu hiyo imeendelea na maandalizi ya msimu kwa wakati ikiwa inajiandaa kwa ajili ya msimu 2025-26 chini ya kocha Marcio Maximo. Picha ya mjongeo zimechapishwa kwenye ukurasa wa klabu hiyo zikionyesha wachezaji wa klabu hiyo wakiwa kwenye maandalizi makali ya kujiandaa na msimu mpya. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa.